Kwa jina langu mimi naitwa Lembrus Mchome, ni mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, ambaye muda wangu uliisha tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024. Lakini ukiachia nafasi hiyo, vile vile pia mimi ni mwenyekiti wa tawi la Chadema, tawi la Kisangara lililopo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, kata ya Lembeni. Ndugu zangu, tumesema tuzungumze na ninyi na pia tuweze kuzungumza na Watanzania wote kwa ujumla. Kutokana na mambo kadhaa ambayo kiongozi wetu, kaka yetu, rafiki yetu Godbless Lema ambayo aliongea na Watanzania siku ya juzi. Hivyo tukaona na sisi ni vema tukaweka ufafanuzi kwenye masuala ya msingi. Kabla sijaanza kuchambua hoja zangu ambazo ninataka niwaeleze Watanzania, mimi niseme kwa kweli ninasikitika sana. Ninasikitika, Lema amekuwa kaka yangu kwa kipindi kirefu, amekuwa kama mwalimu kwangu wa kisiasa, lakini niseme nasikitika kuona ndugu yangu au kaka yangu jinsi ambavyo anapotoka, lakini akiwa anaupotosha umma wa Tanzania, huku akiwa anajiita yeye ni nabii, lakini anawaambia Watanzania uongo. Niseme tu kwamba hakuna nabii ambaye ni mwongo. Kama kweli umeitwa na Mungu, huwezi ukakitumia kivuli hicho cha unabii wako kuwaeleza watu uongo. Manabii sisi tunawajua, manabii sisi tunawafahamu. Yule labda aseme ni nabii wa uongo, kama jinsi ambavyo ilivyoandikwa kwenye vitabu vya maandiko kwamba siku za mwisho basi watajitokeza manabii wa uongo. Sasa naona mmoja wapo ni huyu kaka yangu Godbless Lema ambaye amekuwa nabii wa uongo. Mheshimiwa Lema katika hoja zake ameongelea swala la watu kuvuliwa wanachama na kwamba ameelekeza matawi ya chama kuweza kutufukuza baadhi ya wanachama au uongozi. Labda nieleze hili. Chama hiki ni chama cha kitaasisi. Hii ni taasisi. Chama hiki kinaongozwa kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo, ambapo kwenye miongozo tunaona miongozo mbalimbali. Kuna miongozo ya chama dhidi ya rushwa, kuna miongozo ya mabaraza, kuna baraza la wanawake, kuna baraza la wazee, lakini pia kuna baraza la vijana. Kwa hiyo katiba hii ndo ambayo inatupa sisi fursa ya kuiendesha hii taasisi ambayo imejengwa katika uaminifu na katika jitihada kubwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 30. Leo hii haiwezekani mtu aamke na mawazo yake nyumbani aseme kwamba mfukuzeni fulani. Ziko taratibu za mwanachama wa kawaida kufukuzwa, lakini zipo kanuni na utaratibu wa mwanachama ambaye ni kiongozi pia kufukuzwa. Labda tukirudi kwenye katiba yetu ya chama. Tukienda kwenye katiba yetu ya chama, tukienda kwenye katiba yetu ya chama,
535.
tukienda na ibara ile ya 636. Ibara ya 636 iko wazi mamlaka ya nidhamu. Hapa inaeleza A, kiongozi aliyechaguliwa na mkutano mkuu, mamlaka yake ya nidhamu itakuwa kama ifuatavyo. Katiba inaeleza kwamba kiongozi wa ngazi ya msingi mamlaka yake ya nidhamu itakuwa ni kamati tendaji ya tawi. Kiongozi wa ngazi ya tawi mamlaka yake ya nidhamu itakuwa ni kamati tendaji ya kata. Na katiba inaenda kwa mtiririko huo mpaka ngazi ya taifa. Sasa Lema anaamua kuielekeza matawi yetu yatuvue wanachama, kitu ambacho ni kinyume kabisa na katiba na kanuni za chama chetu. Kwa sababu once unapofukuzwa au wanachama, kama hujaridhika na maamuzi hayo ya kufukuzwa wanachama, utalazimika kukata rufaa kwa ngazi ya juu yake. Kwa mfano, mimi ni kiongozi wa tawi ambaye nimechaguliwa na mkutano mkuu wa tawi, nikimaanisha wananchi wote walioko ndani ya eneo husika la kijiji changu cha Kisangara, au wanachama wote wa Chadema walioko ndani ya kijiji changu cha Kisangara. Na hawa wamenichagua wao.
Kwa maana hiyo mimi mamlaka yangu ya nidhamu kimsingi inapaswa kuwa ni kamati tendaji ya kata na wala sio tawi tena, kwa sababu mimi tayari ni kiongozi wa tawi. Sasa nasikitika sana kuona kiongozi mkubwa kama kaka yangu Lema hajui hata katiba ya chama chake, mtiririko wa mamlaka ya nidhamu jinsi ambavyo yanahitaji. Ni jambo la aibu sana kwa mjumbe wa kamati kuu kutokuijua katiba ya chama. Lakini vile vile pia kama sitaridhika nitapaswa kukata rufaa. Nitakata rufaa kwa nani? Nitakata rufaa kwenye ngazi ya wilaya. Nitatoka wilayani kama sitaridhika nitaenda mkoani nitakata rufaa. Nitatoka mkoani nitaenda kanda nitakata rufaa kama sijaridhishwa na maamuzi yaliyotolewa na ngazi ya mkoa. Sasa ukifika kanda tena unakutana na Godbless Lema ambaye ndio mwenyekiti wa kanda. Je, kuna haki hapo ambayo itatendeka? Kimsingi ni kwamba hakuna haki ambayo itatendeka. Kwa hiyo chama hiki kina utaratibu na kina kanuni zake za namna ambavyo mwanachama anapaswa kufukuzwa wanachama na namna ambavyo kiongozi pia anapaswa kuondolewa uongozi wake. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba katiba ya chama hayupo kiongozi mmoja, hata Mheshimiwa Freeman Mbowe hawezi akasimama hadharani public, pamoja na kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa, akasema mimi Freeman nimeamua kwamba mfukuzeni wanachama fulani. La sivyo ni vikao halali vya chama vitakaa na utaratibu upo, utaitwa, utaambiwa makosa yako, utaandikiwa makosa yako, utapewa muda wa kujitetea. Baada ya hapo kikao tena kitakaa na kufanya maamuzi, lakini sio kihuni au kienyeji kama ambavyo Bwana Godbless Lema anavyotaka. Ni kitu ambacho hicho hakipo na hatutakubaliana nacho. Hiyo ni hoja yangu ya kwanza. Hoja yangu ya pili ni kampeni za uchaguzi ndani ya chama chetu. Tumekuwa kwenye zoezi la uchaguzi kwa takriban miezi mitatu sasa kwa kanda yetu ya kaskazini, japokuwa kanda nyingine zimekwisha kumaliza. Upo utaratibu na miongozo yetu hapa inatueleza. Samahani waandishi wa habari, ninapenda sana kwenda kwa ushahidi. Upo mwongozo ni mwongozo wa rushwa, mwongozo dhidi ya rushwa, mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la 2012. Mwongozo wa kwanza unasema rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama. Na hapa imeeleza kabisa moja kati ya vitu ambavyo viongozi hawapaswi kufanya. Moja kati ya vitu ambavyo viongozi hawapaswi kufanya kabisa ni mwongozo ule wa kwanza, kipengele kile cha 6 kinasema kutumia mamlaka ya kiuongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa wagombea. Sasa sisi ambao tumeshiriki kwenye kampeni hizi za uchaguzi na mimi nimekuwa front tangia uchaguzi kanda ya kaskazini umeanza, kwa sababu ni mwanachama, mpenda chama, na nimekuwa nikienda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujifunza na kuona namna ambavyo wenzetu wanafanya chaguzi zao. Na nitawapa mfano, na hili Godbless kama atakataa atoke hadharani. Siku ya tarehe 13 mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni uchaguzi wa mkoa wa Kilimanjaro ambao ulifanyikia jimbo la Vunjo, Godbless baada ya kuja na kufungua mkutano ule au kikao kile cha uchaguzi, Godbless alikuwa yuko busy sana nje na kuomba kura kwa mgombea mmojawapo wa nafasi ya uwenyekiti ambaye mwenyekiti, viongozi walikuwa wako wawili, au wagombea walikuwa wako watatu, samahani. Mgombea wa kwanza alikuwa anaitwa Gervas Mgonja, mgombea wa pili alikuwa anaitwa Jonathan Kadege, na mgombea wa tatu alikuwa anaitwa Dr. Collins Tamim. Lakini Lema alikuwa akizunguka nje kwa wajumbe wakati uchaguzi wa mabaraza unaendelea. Lema anapita kwa wajumbe kuwaomba wajumbe kura, wanawaambia msimpigie kura Mgonja, mpigieni kura Kadege. Na kanuni au mwongozo wa chama unamkataza yeye kama kiongozi kuwa sehemu ya kampeni. Hii tunaita rushwa Ya uchaguzi. Kwa sababu kiongozi unapokuwa na mgombea wako, ina maana tayari unatengeneza makundi ndani ya chama au ndani ya lile eneo ambalo uchaguzi unafanyikia. Kwa hiyo nendeni mkamuulize Godbless kwamba alimuomba kura, alikuwa anaomba kura za mgombea anaitwa Kadege au Akomba. Aliona aibu baada ya mimi mwenyewe kumkuta akiwa amesimama na kundi la watu akimfanyia kampeni mgombea anaitwa Kadege na kumwambia msimpigie kura mgombea anaitwa Gervas Mgonja. Lakini kwa bahati mbaya sana mgombea Gervas Mgonja alishinda uchaguzi ule. Kwa hiyo Lema asitaki kuonyesha umma kwamba yeye ni mtakatifu, au Lema asitaki kuaminisha umma wa Tanzania kwamba yeye ni mtu mwema sana, au yeye hafanyi hayo ambayo alikuwa anayaongelea. Zipo shahidi nyingi sana za namna ambavyo Godbless ameingilia uchaguzi huu wa ndani ya chama ikiwa ni sehemu ya kupanga safu yake. Lakini katika jambo la kusikitisha, nikiwa nimesimama na Godbless wakati tunapiga story ile tarehe 12, yeye kwa kinywa chake akasema ameuzuia uchaguzi wa Monduli usifanyike kwa kinywa chake, na kwamba amempigia simu Joke na kumwelekeza kwamba uchaguzi wa Monduli usifanyike kwa sababu atakayeshinda hapo ni mwanamke. Dada mmoja anaitwa Nuru Ndosi. Kwamba kwa sababu Nuru Ndosi atashinda na kwa sababu ni mwanamke, basi huo uchaguzi ule uahirishwe usifanyike. Na huku akijua kwamba Nuru Ndosi akishinda ni mtu ambaye hamuungi yeye Godbless mkono. Ni vitu vya ajabu kuweka ukabila, na sababu aliyoitoa tu ni kwa sababu Monduli kuna Wamasai, kwa hiyo Wamasai hawawezi kuongozwa na mwanamke. Lakini ukumbuke Godbless huyu huyu mwaka 2020 ndo alimshawishi mgombea anaitwa Sesi Ndosi kwenda kugombea ubunge Monduli. Vitu vya hovyo, vitu vya ajabu kabisa ambavyo havipaswi kufanywa na mtu ambaye ni kiongozi wa chama anayeheshimika na kuthaminika kama Godbless. Kwa hilo Watanzania walielewe kwamba kampeni hizi za uchaguzi aliziingilia, kitu ambacho ni kinyume kabisa na kanuni za chama chetu na miongozo ya chama chetu. Lakini jambo lingine ambalo pia nahitaji Watanzania walifahamu ni kuhusu uongozi wa Godbless Lema. Godbless Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda hii mwaka 2019. Mimi nilikuwa moja kati ya watu ambao walikuwa makampeni manager wake. Mimi nilikuwepo kwenye timu ya kuhakikisha kwamba Godbless anashinda. Na yeye mwenyewe anajua kwamba tulitumia nguvu gani mpaka akashinda, la sivyo alikuwa hashindi. Alikuwa anagombea na Joseph Selasini. Kwa hiyo tunajua ni namna gani ambavyo tulimsaidia kumfanyia kampeni mpaka akashinda. Lakini ikumbukwe mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu, Godbless Lema alikimbia nchi, akaondoka akaenda ughaibuni, akaenda Canada ambako amekaa mpaka mwaka 2023 alivyorejea nyumbani. Kwa kipindi chote ambacho Godbless hakuwepo hapa Tanzania, amekuwa ni sehemu ya kukwamisha shughuli za chama kwenye kanda ya kaskazini zisiendelee. Godbless amekuwa kila vikao vinapoitishwa, na ninyi waandishi wa habari, mtafuteni makamu mwenyekiti wa kanda mumuulize, anaitwa Yosefa Komba, mtafuteni mumuulize. Wakati Godbless yupo nje ya nchi, kila wakati ambao makamu mwenyekiti wa kanda akijaribu kuitisha vikao vya kanda, Godbless amekuwa akivizuia kwa sababu moja tu, kwamba hayupo nchini. Sasa ni vitu vya aibu kwa sababu katiba yetu iko wazi na majukumu ya makamu mwenyekiti yanaeleweka. Jukumu la kwanza la makamu mwenyekiti ni kumsaidia mwenyekiti pale ambapo anakuwa hayupo. Kwa hiyo Godbless akawa anazuia vikao vya chama kanda ya kaskazini visifanyike. Na wanachama wa kanda kaskazini watakuwa mashahidi. Watakuwa mashahidi kiasi kwamba hata kuundwa kwa kamati, kuna kamati za kitaalamu ambazo zinatakiwa ziundwe kwenye chama ngazi ya kanda. Zipo kamati ya fedha, kuna kamati ya wagombea, kuna kamati ya mafunzo, kuna kamati ya hamasa, kuna kamati ya uenezi. Kamati zote hizi hazikuwa zimeundwa Na Godbless alizuia zisiundwe kwa sababu hayupo Tanzania. Kitu ambacho hizi kamati zimekuja kuundwa baada ya Godbless kurudi Tanzania, tena baada ya msukumo mkubwa kutoka kamati kuu kwamba kwa nini kanda ya kaskazini ndo kanda pekee ambayo haina hizi kamati mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo amekuwa na uongozi ambao hauna ubora wowote ule ndani ya kanda ya kaskazini. Anachojua yeye ni kuwaambia tu kwamba niitie mkutano wa hadhara aje ahutubie, lakini ile mikakati ya ndani kabisa ya kukiwezesha chama kuelekea kwenye ushindi, kukiwezesha chama kuelekea kuwa na viongozi wazuri. Godbless ni mtu ambaye kiukweli ameshindwa kutekeleza kazi zake kama kiongozi wa chama, na kwa maana hiyo ndio maana hata sasa hivi amesema kwamba hagombei, na amesema kwamba hagombei kutokana na kwamba anajua hata akigombea hatashinda na wala hana uwezo wa kushinda.
Alisema kwamba watu waliingia pale wakiwa kwenye hali ya ulevi. Sasa ni shutuma kubwa sana unapomuita kiongozi mwenzako kwamba ni mlevi au hata mwanachama wa kawaida kwamba ni mlevi. Kitu pekee ambacho kakaangu Godbless Lema anatakiwa kukifahamu ni kwamba sisi tumekuwa marafiki kwa kipindi kirefu sana na tumekuwa tukikaa kwenye vijiwe vyetu kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hili swala la ulevi analoliongelea, asitake tumuongelee yeye kwenye hiyo hali, kwa sababu tunamfahamu vizuri, tunakaa naye, na hata wakati mwingine vinywaji hivi tunafanya kugongeana, tunafanya kugawana. Kwa hiyo Lema alijua hilo kwamba tunamfahamu fika na hatutaki kwenda zaidi ya hapa ambapo nimeelezea. Kimsingi ni mdau mwenzangu na mara nyingi tunakaaga naye na vinywaji hivi tunalipia kwa pamoja. Wakati mwingine anaondoka anatutelekezea bili, tunalipa sisi wenyewe. Kwa hiyo kwenye hilo Mheshimiwa Lema asitake twende ndani zaidi kwa sababu tunamfahamu fika. Waandishi wa habari, na nataka nimalizie. Naomba Watanzania wajue Lema sio kwamba ana dhamira ya dhati na hiki chama kwa kile alichosema kwamba hatagombea nafasi yoyote ndani ya hiki chama. Lema amesema kwamba hagombei uwenyekiti wa kanda. Sio kwamba anapenda kutokugombea uwenyekiti wa chama. Mmoja kati ya watu ambao wanapenda vyeo na Watanzania wajue kabisa ni Godbless Lema. Godbless Lema hawezi kuishi bila kuwa kiongozi, hawezi kuishi bila kuwa mjumbe wa kamati kuu. Yaani hilo hawezi. Na hii alivyosema kwamba hagombei ni baada ya kuona idadi ya kura zake. Mimi nimezunguka kanda nzima hii ya kaskazini yenye mikoa minne yenye majimbo 35 ya uchaguzi. Lema hana kura za watu wa kaskazini. Na kama mnabisha, mwambieni Lema achukue fomu, sisi tutailipia hiyo fomu, aende akagombee, akipata kura 20 yeye ni mwanaume. Hana uwezo wa kuwa kiongozi wa hiki chama, hana uwezo wa kushinda uongozi wa ngazi yoyote ya chama atakayogombea. Sio hapa tu kanda ya kaskazini, na hata hiyo nyingine unayoiangalia huko kwenye taifa hataipata, kwa sababu chama hiki sasa hivi ni chama kinachohitaji viongozi waadilifu, viongozi wenye utulivu, viongozi ambao wataweza kukijenga chama, viongozi ambao wataweza kukisimamia chama, viongozi ambao wataifanya Chadema kuwa taasisi imara na sio chama cha kiwanaharakati kila siku. Uchaguzi ni zoezi la chama, na moja kati ya wajibu wa mwanachama wa Chadema ni kushiriki shughuli za chama mahali popote pale. Na ndio maana mimi nilivyofika pale ukumbini nimekuja kama mwanachama wa kawaida kabisa wa hiki chama, na ndio maana sikutaka kuingia ukumbini kwa sababu ninajua mtu ambaye anapaswa kuwepo ndani ya ukumbi ni yule ambaye ni mjumbe halali wa kikao husika. Hivyo mimi sikuwa mjumbe halali wa kikao husika, nilikuwa niko nje, na ndio maana hata hamasa walipokuja kutufanyia fujo walitufanyia fujo tukiwa tuko nje na wala sio ndani ya ukumbi. Kwa hiyo ni haki yangu kuwepo mahali popote pale, na ndio maana kama huamini, kikifika kipindi cha baraza kuu la chama na mkutano mkuu wa chama, Pale Mlimani City mara nyingi ambako tunafanyia, ukifika pale utawakuta wanachama kutoka kila kona ya taifa hili. Kila kona ya taifa hili wameenda pale ili kujua viongozi wao ambao watachaguliwa pale, ili kujua kwamba ni nani ambaye anachaguliwa, lakini ili kuwasapoti viongozi wao ambao watapatikana katika kikao kile ambacho hao wanachama sio wajumbe. Na ndio maana mikutano inapofanyika leo, mimi nina uwezo wa kutoka hapa kwenda kwenye mkutano wa hadhara Mwanza, nina uwezo wa kutoka hapa kwenda kwenye mkutano wa hadhara Nyasa, kama jinsi ambavyo tumewahi kufanya. Sasa haya maswali hatukuwahi kuulizwa kipindi hicho. Tunaenda kwenye mikutano ya hadhara, tunafanya ziara, tunatoka hapa tunaenda Mwanza, tunatoka Mwanza tunaenda Musoma, tunatoka Musoma tunaenda Dar es Salaam, tunatoka hapa tunaenda Mbeya, tunaenda Mbarali, tunaenda wapi. Hatukuwahi kuulizwa maswali kama hayo, lakini sasa hivi tunaona yanajitokeza. Ambao wanaufahamu ule ukumbi wa Golden Rose vizuri. Lile ni eneo la mikutano, lakini wakati huo lina biashara. Ukiwa kwenye hii ground floor utaona kuna maduka ambayo yako pale. Ukifika pale utakuta stationery, utakuta nini. Sasa chama kukodi ukumbi haiwezi kazuia shughuli nyingine za kibiashara zilizoko kwenye lile jengo kuweza kuendelea. Kwa hiyo sisi tuliona pale ground floor ndio sehemu sahihi zaidi ya sisi kukaa, na ndio maana hatukutaka kusema kwamba tupande twende kwenye kumbi za uchaguzi kama jinsi ambavyo kiongozi mmoja wapo wa chama alielezea vitu ambavyo ni vya aibu sana na ni vya uongo. Unapomwona kiongozi mkubwa anayejiita nabii anaongea uongo mbele ya jamii, ni jambo hatari sana. Kimsingi hakuna mtu ambaye alienda kwenye main switch, wala hakuna mtu yote ambaye alitaka kwenda kwenye main switch. Kwanza ukumbuke ile hoteli au ule ukumbi wa mikutano, ukumbuke kwamba kila floor ina main switch yake. Na sisi ambacho kilifanyika pale ni kuchukua tahadhari ya kile ambacho kilifanyika kwenye uchaguzi wa wilaya ya Arusha ambao ulifanyikia kwenye jengo lile lile, na mbinu ambazo zilikuwa zinatakiwa kutumika ni zile zile za kuzima taa na kuweza kupitisha kura ambazo sio halali. Na ndio maana sisi tuliamua kwa pamoja kuwanunulia wagombea ambao tulikuwa tunawaunga mkono, kuwanunulia tochi kwa ajili kama patatokea hujuma kama hizo basi wawahi mapema kuweza kuwasha tochi zao. Nilisema mwanzoni, ninaogopa sana nikimwona kaka yangu ambaye ni kiongozi mkubwa wa hiki chama akiwa anaongea uongo, tena uongo ambao umepitiliza. Hakuna ukweli wowote ule kwamba tulifanya kikao chochote kile na either RC au RPC au RCO au CCID Bwana Mahita. Kilichotokea pale ni baada ya zile kashikashi zilizotokea ile siku, polisi baada ya kupata taarifa wamekuja baadaye tena watu wakiwa wameshapigwa. Kwa mfano wamekuja Boniface akiwa tayari ameshapigwa. Polisi wamekuja, kuna aliyekuwa kiongozi wetu wa kata ya Sekei anaitwa Hamisi Kidoleso amepuliziwa spray ya pilipili machoni, ndio polisi wanakuja. Sasa ni aibu kuona Lema anasema kwamba sisi tulipanga na polisi na polisi walifika pale kabla fujo hazijaanza, wakati polisi wamefika pale tayari fujo zimeshatokea na watu wameshaumizwa. Labda utambue jambo moja. Kitu kilichofanywa pale hakikufanywa na chama. Amefanya mtu mmoja yeye kwa binafsi yake na kwa matakwa yake yeye na kwa sababu zake ambazo anazifahamu yeye mwenyewe, lakini sio chama ambacho kinaweza kikafanya au kikaagiza vitu vya hovyo namna hii. Aliyefanya hilo, narudia tena, ni mtu mmoja aliyewaagiza watu wake ambao anawagharamikia yeye na kuwalipa yeye kuja kufanya fujo na sio chama. Wananchi wa Tanzania wajue kwamba Chadema ni chama ambacho kinaendeshwa kwa misingi ya demokrasia, kikiwa kinahitaji kuisimamia demokrasia ya kweli na amani ya taifa hili. Mtu mmoja ambaye anaweza kukiharibu chama, sifa yake huyo ni wa kupuuza na kuweka pembeni, lakini misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni hiyo ambayo nimekuambia. Na swali lako la pili, tuna historia ya chaguzi ambao ulifanyika ambao ni uchaguzi wa wilaya, na sisi pia tunao watu ambao wanatupatia taarifa kwamba kuna jambo moja mbili tatu linaweza likatokea. Kwa hiyo kuchukua tahadhari sio jambo baya, kama jinsi ambavyo sisi tunavyokutana na CCM kwenye chaguzi, namna ambavyo sisi pia tunachukua tahadhari. Kwa hiyo tulichokiamua ile siku ni kuchukua tahadhari kwamba ikatokea emergency, umeme umekatika, sawa, Je, ni kipi ambacho kitafanyika baada ya umeme kukatika? Basi si vibaya tukawa na tochi zetu, na ndivyo ambavyo tumekuwa mara nyingi kwenye chaguzi mbalimbali za kiserikali tukiwaelekeza mawakala wetu kwamba mnapoona kwamba kuna viashiria kama hivi, basi ni muhimu muwe na tochi, na tumekuwa tukifanya hivyo mara kadha wa kadha. Nikijibu swali lako la kwanza, naomba nikumbushe tafadhali. Katiba yetu iko wazi. Wajibu, nendeni mkasome wajibu wa mwanachama wa Chadema. Wajibu namba 5 wa mwanachama wa Chadema ni kupingana na uovu wa aina yoyote ule utakaojitokeza na kuwa tayari kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunapingana na uovu ambao unaweza, uovu sio lazima uwe nje ya chama, pia unaweza ukawa ndani ya chama, kwa sababu sisi sio malaika. Watu wabaya hawawezi kuwepo tu vyama vingine, si ajabu hata ndani yetu pia wanaweza wakawepo, lakini vile vile pia si ajabu hata CCM sio kwamba wote ni wabaya. Sawa, kuna wengine ambao ni wazuri ambao wanaumizwa na matendo ambayo yanafanyika ndani ya CCM. Kwa hiyo sisi tunasimamia misingi ya katiba yetu ya chama, wajibu wa mwanachama. Asante. Kuhusiana na swala la kukaa vikao vyetu vya ndani, ni kweli sisi pia tunaona ni busara, lakini ilikuwa ni busara zaidi kwa mwenyekiti wetu wa chama ngazi ya kanda kuelekeza kwamba tuitwe kwenye vikao vya ndani au twende kwenye vikao vya ndani tuweze kujieleza na kujua kwamba tatizo ni nini. Kwa hiyo hili la kukaa kwenye vikao vya ndani ya chama, mtu wa kwanza kabisa kukiuka ni mwenyekiti wa chama kanda ya kaskazini Bwana Godbless Lema, kwa sababu yeye ndo alikuwa na wajibu wa kutuita kwenye vikao vya ndani ya chama na sio kuwaita nyie na kuongea maneno ya hovyo ambayo ameongea ambayo yanamuondolea heshima yake yeye mwenyewe.